Hii ni K News Habari.
Tunaiheshimu lakini tutaitoa.
Kikosi chetu kipo katika hali nzuri sana. Tulikuwa na takriban wiki moja ya maandalizi makubwa, ya maandalizi kabambe pale visiwani Zanzibar. Vijana wamepata muda wa kutosha kujiandaa, na jana tumerejea rasmi Dar es Salaam kuja kumalizia mazoezi ya siku mbili kabla ya kuamkia siku ya shughuli tarehe 29.
Baba yenu, oh mama, sina oh mama.
Sisi tunahamasisha watu ili watu waende uwanjani kwa sababu hii mechi ni ya kwetu, hii mechi ni ya Watanzania. Siku hiyo itacheza Tanzania na Misri, kwa sababu ninavyozungumza hivyo, kwa sababu nazungumzia Simba inatoka Tanzania, Al Ahly inatoka Misri. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wapenzi na wanachama tumeamua kuungana wote kwa pamoja kuhakikisha tunapata matokeo pale kwa Mkapa. Lengo sio kumfunga, lengo kumtoa.
Al Ahly lazima afe. Kufa Al Ahly lazima atakufa hapa. Na ushindi lazima tuende nusu finali. Hayo ndio malengo ya Simba.
Tuna uhakika tarehe 29 tutatoka na magoli yetu kama kawaida. Na iko vizuri sana. Timu yetu ya Simba iko vizuri na tutakuwa vizuri zaidi, na mpaka siku tarehe 29 uwanja wa Taifa kwa Mkapa tutatoka tuko fresh, tunajiamini.
Mechi yetu tumejiandaa vizuri, yani tunawasubiri kwa hamu, yani ni basi tu, yani tunataka hadi twende kuwapokea leo. Na Ijumaa tumejipanga hiyo tarehe 29 watakiona.
Hii ni K News Habari.